Biblia inasema vita vile vilikuwa vikali sana. Tukisema ni vikali, si moja naonewa napigwa sana, ni kwamba walikuwa napigana wote vibaya sana. Hii ni kwa sababu Mungu alimpenda Lusifa kabla ya kuwa shetani. Shetani alikuwa anaitwa Lusifa. Huyu mtu alikuwa ni mwimbaji stadi mwenye sauti 12. Una sauti ngapi wewe? Tunakomea 4. Mwenzio 12, mtu mmoja akianza kuimba, hey, sauti 12. Na Mungu wetu anaketi katika sifa na shetani anaketi katika sifa. Ukitaka kujua, nimemtumikia Mungu sana, sikufuru, lakini siwezi nikamfikia dada ya wai yote akianza kumwimbia Mungu na kushusha uwepo wa Mungu na kumwimbia Mungu sana, na kweli na watu wakabarikiwa, ukamwona ndani ya miaka 2 anatembea kwa miguu au kwa bodaboda. Mungu anaketi katika sifa, baraka huwa zinakuja za kumiminika kupita hata mtumishi wa Mungu. Maana Mungu sio kwamba anaketi katika mahubiri wala upako, anaketi katika sifa. Ndio maana mtumishi Mombeki waga anakuwa mkali. Watu hawa waimbaji wanapokuwa kidogo wameyumbika, kila mtu amepewa sehemu yake. Alivyo Mombeki mimi siwezi, japo niko mchungaji, kukemea hivyo siwezi. Kwa hiyo kila mtu nafasi yake. Huko tumefika kwingine tena. Kwa hiyo Lusifa akapewa mamlaka, Mungu akapendezwa na Lusifa. Mungu akaona ya kwamba Lusifa anampendeza mno, akakata jeshi fulani la malaika akampa yeye, iwe awe na jeshi awe na kikundi. Tukisema jeshi manake liko kikupigana pigana, kikundi cha kwake cha kumzunguka na ajione ni bosi, mtu mkubwa, akapewa heshima kwa maana nyingine. Alipopewa heshima, heshima nyingine ambayo Lusifa alipewa, malaika walikuwa sehemu nyingine, lakini Lusifa alikuwa anatembea katikati ya makaa ya moto. Katikati ya makaa ya moto, yeye ndo anatembea, sio moto unamchoma eti amekosea. Yani kuonyesha uwezo aliopewa. Alipokuwa anatembea juu ya makaa ya moto, Biblia inasema hivi, akahisi uwepo wa Mungu. Unajua alimgusa Mungu katika sifa. Kwa hiyo Mungu akaachilia uwepo wake. Manake uwepo wa Mungu ni nguvu na uweza na mamlaka, vikaja kwa Lusifa kumfunika. Uwepo wa Mungu ukamfunika. Na hapa hapo kwa kweli Lusifa ni roho, akaukaribisha uwepo wa Mungu ukajaa ndani mwake. Alipojaa ule uwepo wa Mungu akaona nguvu nyingi sana. Halafu kitu kikamwijilia akilini mwake, maana yeye ndo mwanzilishi wa ubaya. Hakuna shetani aliyemletea mawazo hayo, yeye ndo kitu kiliinuka, kiburi ndo kilianzia kwake. Lusifa alipoona ule uweza wa Mungu umeshuka ndani mwake, akahisi yani ule uwepo uliposhuka na ile heshima ya kutembea juu ya makaa ya moto, akahisi na kuona, aliona mbele ya kwamba hapa nina uwezo wa ajabu. Hapa hapa ndo nilipoangalia juu, likakataa, likasema nitakiinua kiti changu cha enzi nifanane na aliye juu. Nikaangalia jeshi alilonipa linatosha, maana lilikuwa ni vipande cha malaika, kipande cha jeshi la mbinguni kilikatwa kikaja kwa Lusifa. Ndo hapa aliposema nitakiinua kiti changu cha enzi nifanane na aliye juu. Nikaanza kukiinua na likafaulu. Kwa hiyo nilipokaribia kwenye eneo la kufanana na Mungu, ndipo malaika Mikaeli akatumwa na jeshi lake. Vita vikapigwa, vilikuwa ni vikali sana, kwa sababu Lusifa naye alikuwa na uwepo. Lusifa naye alikuwa roho kama Mungu. Lakini tatizo moja kujua, aliyemuumba ni Mungu. Hatusome Lusifa alitoka wapi, kwamba sijui, hatusome Lusifa alifanya kazi gani katika wakati wa kuumbwa. Yeye na malaika walikuwa kitu kimoja, isipokuwa yeye alichaguliwa kwa malaika wa sifa wa pekee, pewa sauti 12 na akazifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo uwezo wa Mungu wa kuona mbele, alikuwa analijua jambo la Lusifa litakalotokea. Kwa hiyo nini ambacho kilifanyika? Nguvu ya ziada kutoka kwa Mungu kumpa malaika Mikaeli kwa upya, sawa na mtoto wa kiroho kugombana na baba wa kiroho, labda akusamehe, lakini akianza kudai kwa Mungu na kuanza kulaani.
Hutaendelea. Lusifa akasahau kwamba ameumbwa na Mungu na kwamba Mungu ni roho ionayo mambo ya mbele. Anasema yeye ndio Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, na hapana mwingine. Kwa hiyo alijua safari ya Lusifa, mwanzo wake na nyakati na majira ambayo yatafika atajiinua. Tunazungumza juu ya uwezo wa Mungu kuona. Namwangalia kijana mmoja wa Kiislamu ambaye aliokoka kule Kigoma. Shuhuda zake zilienea sana kwamba babake anampeleka mbele ya mashehe, anawauliza, wanamuuliza, umekubali kabisa kubadili kanisa, dini umeikufuru? Anasema ndio, sitamwacha Yesu mpaka dakika ya mwisho. Siku moja saa 8 ya usiku, sijui saa ngapi, wakawa wamemchukua katikati ya pori. Wametoka mjini katikati ya pori, wanajua huku ni salama katika mambo yetu kumtenda. Baba ameamuru akasema kwamba muue. Majambia au visu vile virefu vimeandaliwa. Katika ushuhuda wa yule kijana, hata kama kuona labda ile kanga yake, lakini iliachiliwa na ilikuwa inajulikana, ilikuwa wazi. Katika kumshika, uwezo wa Mungu wa kuona katika masafa marefu na namna anavyoweza kukupigania, Mungu akaandaa malaika mmoja asiyeonekana. Ndio hapo namsikia Mwamposa anasema kwamba watapigana na jeshi wasiloliona. Kuanzia hapo Mwamposa akakubali kwenda asindikizwe na watu wale walinzi kwenda ibada ya usiku saa 3. Ni yeye na watu wake tu. Anaposema utapigwa na jeshi usiloliona, ni kwamba Bwana alimfunulia mtumishi wake, akaona anavyozungukwa na jeshi la malaika. Ile sauti ya kusema mwanzo wa neno la Mwamposa kusema kwamba utapigana na jeshi lisioonekana, utapiganiwa na jeshi lisioonekana, ni kwamba yeye mwenyewe kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu mwenye vita vingi, mara nyingine labda alijawa hofu, maana kwamba nawekewa mpaka na walinzi, na maana ni hatari mno. Mungu akajifunua kupitia jeshi la malaika, kama lile jeshi lililokuwa limemzunguka Elisha na Gehazi, akaliona na yeye jeshi lenye silaha, ndipo akatamka lile neno ya kwamba mtapigana na jeshi msiloliona. Yule kijana amewekwa tayari, anaulizwa mara ya mwisho, baba yake naye ametoa ridhaa kabisa kwamba chinja, maana pale ni roho, kuua ni roho. Usipovamiwa na roho ya kuua huwezi ukaua, maana yule ni mtu mwenzio mlioumbwa pamoja na yeye kwa mfano wa Mungu na kwa pumzi ya Bwana. Kwa hiyo kuna huruma kubwa mno. Ukiona mtu anaua, hiyo ni roho, imo roho. Ndiyo, kuna watu wanaweza wakapiga mpaka wakaua kwa sababu ya hasira. Hasira nayo inaweza ikafanya hivyo. Mtu amewaudhi mara nyingi, anaiba, hampati, anaua watu. Hasira ya watu inaweza ikamuua, sio roho. Kwa hiyo mtu anaweza kauliwa na hasira. Sasa pale baba kumsaliti mtoto achinjwe, pale ni roho tayari. Yule aliyeamriwa wakamuuliza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, anainua yule kijana, wamemfunga kwenye mti mmoja ambao ni mnene, fungwa makamba namna hii. Bado unamkubali Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wako au unarudi katika dini yako? Siko tayari kurudi kwenye dini yako baba, kama ni kuniua niue kwa ajili ya huyu Yesu. Tayari yule mtu akainua kile kisu akapiga, kabla hajapiga kile kisu kikadakwa na mtu asiyemwona, alafu kikakunjwa mara tatu, kikakunjwa. Ulikiona kisu cha jambia kilivyo, pamoja na hivi kipo kikakunjwa mara tatu, moja, mbili, tatu, kikawa mduara. Alafu akaangalia mtu yule, hawamuoni. Wote wakasema hili jambo si la kawaida, wakarudi naye mpaka walikomtoa. Yesu anajua mateso yako, usiache imani, simama katika imani. Jibu limeandaliwa na Bwana. Bwana anajua chanzo cha tatizo lako na ametengeneza mpango namna atakavyokuponya, atakavyokuokoa, atakavyokupigania, atakavyokupa mtaji, atakavyokupa mume, atakavyokupa mtoto. Haleluya! Bwana huandaa tayari kabisa kwa kila shida ya mtu. Mungu humuona.
Kukupata, Mungu alikwisha iona kabla ya tarehe yako kufika. Mungu alishaiona tarehe aliyopangilia adui kukutenda mabaya, lakini Mungu kuanzia siku ile anachohitaji ni imani iliyosimama katika Bwana. Usiangalie kiwango cha uharibifu cha mambo yako yalivyoharibika. Nimefundisha sana juu ya hilo. Angalia uwezo wa Yesu na imani yako izidi kumwangalia yeye. Uwezo wa Yesu katika kuona, unajua mahitaji yako. Uwezo wa Yesu katika kukuokoa, ameshaandaa mpango wa kukuokoa na siku ipo imeamuliwa. Nikwambie kitu, Mungu huenda sana mara nyingi kwa wakati, lakini jambo linalohitaji wakati linategemea ni jambo gani. Maana kama unavamiwa, huwezi ukasubiri wakati wa Mungu, lazima utababaika. Majambazi wanafika sasa, wanafanyaje? Hapa nahitajika Mungu, sio kwamba ajibu kwa wakati, anatakiwa aingilie kati hapo hapo. Isipokuwa jua, unapokiona jambo lolote, Mungu alikwisha liona kabla halijafika, na ile saa ambalo linataka litekeleze, Mungu alikwisha liona, lakini akaandaa namna atakavyokuponya, atakavyokuokoa, atakavyokupigania. Usiteteleke katika imani. Bwana anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote mtazidishiwa. Yaani maana yake ni kwamba tembeeni kwanza katika mapenzi yangu na mengine yote yatafuata. Tembea katika mapenzi ya Bwana ukapate kuona wema wa Bwana. Tembea katika mapenzi ya Bwana katika nyakati na majira haya, Mungu atazidi kukupigania katika magumu mbalimbali. Tuko katika wakati wa kutembea katikati ya magumu. Pasipo Yesu nakwambia, nilikwambia na leo nakwambia ya kwamba watu wengi sana tunafahamiana, lakini utasikia huyu amekufa, huyu amekufa, fulani amefariki. Ni kwa sababu ya nyakati na majira. Nikamwambia shetani yuko kwenye gia mbaya sana, ile ya kukusanya watu ni kuua tu kwa ajali, kujinyonga, kuvamiana kwa njia zote zile, vita, vita nchi na nchi, vita vya ndani, watu kuana ndani kwa ndani. Kwa hiyo Mungu anajua hata siku ya leo ya kwamba kuna watu hapa wana shida na mahitaji yao, lakini kwambia tulia kwa Bwana. Bwana ameandaa namna atakavyokupigania, kama alivyokuwa amemwandaa mwanapunda na yule baba kumsogeza mwenye punda mahali pale, ili watu wake watakapofika wamfungue. Na kisha uliza sawa na lile swali alilouliza Yesu aliliona. Kabla hujazungumza Yesu ameshajua. Maana anasema kwamba kabla hamjaomba mimi Bwana nimekwisha kujibu. Maana yake ni kwamba kabla hujaomba juu ya tatizo lako, kabla hujaomba juu ya shida zako, kabla hujaomba juu ya watesi wako, Yesu amekuona, na kwa kuwa unamtumaini, ameshaandaa jeshi la kukupigania katika jina la Yesu. Katika mapito yako yote, katika shida zako zote, Yesu anayo majawabu. Haleluya. Tukasoma neno la Mungu linazungumza kule mbele ya kwamba hebu endelea mtumishi, endelea, endelea. Kuna kitu nakitafuta hapo.
Mstari wa 34 anasema, wakasema Bwana ana haja naye. 35 Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. 36 Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. 37 Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. 38 Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. 39 Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. 40 Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele.
Amen. Uwezo wa Yesu alikuwa na uwezo, ana uwezo wa kubadili kitu kutoka katika muonekano huu na kuwa katika muonekano mwingine. Madhabahu hii kama unavyoiona, ana uwezo wa kuifanya kuwa mbuzi sasa hivi. Mtakapowazuia watu hawa kupiga kelele kwa ajili yangu, kunishangilia, mawe Na wakati nahubiri hii madhabahu ielee juu juu, nafikiri tutakaa sawa. Nasemaje watu wa Mungu? Nasemaje watumishi wa Mungu? Semeni amina. Hii madhabahu ninaposhuka kuombea itoke hatua 1, 2 mpaka 3 hapa, ianze kuelea elea. Hapo mtajua Mungu ni wa kushangaza. Lakini pia hii madhabahu hii, au labda kwamba nikija nikaanza kuomba, halafu muone hivi viti vyote si umekalia, umesimama namna hii, tumesema tusimame. Kila ukiangalia nyuma uone ya kwamba kuna jeshi la malaika wamesimama kila mmoja wenu nyuma yenu. Sema amina. Ukiangalia kiti ya kipa yupo nani? Malaika. Kumbe mahali ambapo wewe unakaa unapowahi ibada, sawa na Mungu alivyonifundisha, malaika wa Bwana anaketi kwanza, alafu nakuja kukaa. Ni namna gani tunavyoweza kukosa baraka zetu kwa Mungu? Mungu alikuwa ananiambia usichoke, maana hapa watu wengi wanaanguka kwenye kuwahi tu. Mliamua saa 3, mnafika saa 4:30. Lakini Mungu pia ni mhukumu wa haki. Anaiangalia safari ya mtumishi kula alikotoka na juhudi yake. Amefika saa 4, hana makosa kulingana na juhudi yake na vile alivyokuwa na wahi na kile kitu kilichomchelewesha. Saa 3 ni saa kubwa mno. Nikiangalia Waroma saa 1:30 naenda sehemu kila siku na wakuta wameshakaa wanafanya ibada zao, Walutherani wanafanya ibada zao, TAG pale saa 2, saa 1:30 tu kwa Benja tayari. Kwa nini ninyi mchelewe saa 3? Makusudi. Tachengana na Mungu kwa jambo dogo sana, na kama Mungu anakupenda hatajibu mambo mengi sana ili akurudishe kukufundisha katika kile kidogo unachomkosea. Hapa tu nilikuwa madhabahuni hapa naanza kutafakari. Najua kuna watu tunapita kwenye mapito fulani magumu sana kwa kweli. Nakuta ibada ya Jumapili iliyopita hii. Haya, zaka 25,000. Haya, Mama Yohana ana hela ya safari. Ameongea tu, nataka niende kwa sazi yangu kumzika, lakini baba sina hela, akaondoka. Kwa hiyo hapa nikajua mwanangu ananieleza. Ibada imeisha, hela ndogo. Halafu kidogo Roho Mtakatifu anakuambia mpe 16,000 ya kwenda na kurudi. Unaitoa, unabaki hivyo. Sasa nikwambie kitu. Sauti ya Mungu inaposema kitu usijali. Fanya hivyo hivyo. Nikatoa, nikampa yule mama, akafurahi kwenda kumzika sanzi yake. Akafurahi. Lakini kutoka pale watumishi wa Mungu walishapangilia, wanapomaliza ibada wanachukua sadaka yetu ya matumizi, wakaona mara nyingine na komea ndogo mno, wakaona tunakuwa tunakuletea chakula sisi. Na mwana mzee Steven anakuja. Kwa hiyo sauti ya Mungu inapokuwa imewekwa kwenye maagano juu yako kanisa, kuwa makini mwanangu. Usimkosee Mungu kwa jambo dogo unaloliweza. Unaliona dogo sana, lakini linakuharibia sana. Na kama utastawi, elewa Mungu amekupa uhuru. Lakini kama anakupenda, lazima akupige ili utafute sehemu unayomkosea, ajionyeshe ni hapa mwanangu, anakurekebisha. Hapa nilikuwa natafakari zaka ninayodaiwa ni hela ngapi Mungu. Maana nilipofika kule nyumbani nikachukua tu hela iliyobaki nikasema Mungu, hii hapa sasa 5,000 tunaiweka. Najua zaka ilikuwa 25,000, sasa naiweka 5,000 badala ya 5,000 na 2,500, niweke 5,000 kama kumpa deni Mungu. Lakini nikaona amani ya Kristo ndani mwangu. Nilikuwa namwambia mke wangu na mtumishi wa Mungu mzee Steve, unaposikia sauti ya Mungu ikisema kitu, fanya hivyo. Usichengane na Mungu. Maana Mungu alikuwa anajua uhitaji wako. Mungu anajua shida zako. Mungu anajua matatizo yako. Mungu anajua haja ya moyo wako. Mapungufu yako Mungu anajua chanzo chake na majibu ameshaandaa. Anachohitaji kuiona imani. Nilipofika asubuhi lazima nishuhudie. Nisiposhuhudia nitamkosea Mungu. Kukujenga. Nimeona ile ajali nikaja na hali ya kumwomba Mungu, nimemaliza maombi, nikarudi tena nyumbani. Halafu nikaja. Nilipokuwa huku kitu kimoja kikanipata kibaya sana. Kibaya sana cha kuyeyusha moyo. Kulingana na wakati na majira, nikakumbuka kwanza mimi nahubiri jioni. Nifanyeje hapa? Nimeenda kujisaidia haja ndogo. Kule kwanza kujisaidia nikasikia maumivu sehemu za siri. Maumivu makali. Kuja kuangalia hivi na Jisaidia damu tupu, damu. Roho yangu ikayeyuka, nikaona hapa nitafanya mambo mawili. Nikaanza kufikiria labda kwa ajili ya kuona wale watu, najiangalia pressure ipo, isipokuwa baada ya kuiona damu nikajiona hali nyingine sio. Ikabidi nimwambie mama nina hali hii, akasema usijali, Mungu atakupigania. Lakini tumekuja hapa muda wa saa 6 wa maombi na watumishi wa Mungu, wakakuta tayari ile damu haionekani isipokuwa maumivu kwa mbali. Kwa hiyo unaweza ukaona namna Mungu anavyoweza kuiona vita yako na namna atakavyokuokoa. Anakupa maelekezo mara nyingine, mara nyingine anajitokeza yeye mwenyewe. Kwako atakuja kwa maelekezo, kwako atakuja kwa lugha nyingine, atakuja kwa njia nyingine usiyoijua. Kinachonisikitisha watu wa Mungu ni kwamba tumemzoea Mungu. Unaweza ukasema tumemzoeaje? Siku kama hizi kwa kawaida ibada ingelikuwa imejaa watu, hapo elewa kanisa tayari limepona. Lakini kuna kanisa likamjua Mungu, likamzoea, ndio Kalvari. Wamemzoea Mungu kwa jumbe, kwa neno, kwa nguvu zake zinavyotendeka, wamemzoea Mungu. Kila mtu ana maamuzi yake. Ukiona ile hali, elewa kabisa ndani yako Roho Mtakatifu Yesu Kristo hajachukua nafasi. Akichukua nafasi, utaona pendo la Mungu na roho inayosumbuka kwa ajili ya Bwana kutaka kumpendezesha. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa, nataka niwaombee wote, naomba mpite.